Yaani wewe ukikutana na mtu ambaye ni mke wako, hauhitaji kuseksi kwamba ujue ndio mke wako. Huyo mwanaume anayekuambia ukimnyima sex anakuacha, mwache aende, sio mme wako.
Acha aende.
Mwanaume yote ambaye anakupenda anataka wewe uwe mke wake. Hata ukimnyima seksi aondoki, na kuhakikishia atakuoa, ataondoka. Ukiona wewe ambaye amekwambia umemnyima seksi ameondoka, nataka nikutie moyo rafiki yangu, huyo hakuwa mume wako. Yaani mwanaume ambaye ulimnyima seksi akaondoka hakuwa mume wako. Yaani yule alikuwa amekuja kukuonja, haki nakwambia. Yaani yule alikuwa amekuja kufurahia ulivyo mzuri, kukufurahia maumbile yako, lakini ndani yake hakuwa anakuona wewe kama mke. Ndio maana alivyokikosa kitu ambacho kilikuja kilimsababisha akufate, aliondoka. Alikuja kwa kukuseksi, akuacha atafute mke wa kuoa. Kwa nini sasa akuseksi alafu akuache? Kwa nini usimnyime? Alafu kama ni wako atastay, kama ni wako, kama sio wa kwako amenyimwa sex, alikuja kusurvey, ameondoka. Ndio utukufu wote unamrudia Mungu.
Imeisha hiyo.